Kama leo nikikupa nafasi uwazungumzie madikteta ambao unaamini walikuwa ni viongozi hatari zaidi na waliua maelfu ya watu duniani, ni lazima umtaje Adolf Hitler kutoka Ujerumani ambaye alisumbua sana toka mwaka 1934 mpaka mwaka 1953. Na historia inatuambia kwamba Adolf Hitler aliua watu zaidi ya milioni 17. Lakini leo wacha nikubadilishe katika historia uliyoaminishwa na kuiamini kwamba Adolf Hitler ndiye dikteta ambaye inaaminika ameua watu wengi zaidi duniani kipindi alichokuwa madarakani katika uongozi wake wa kidikteta. Basi kwa taarifa yako, Adolf Hitler ni namba 3 na wala si namba 1 duniani. Na leo nitakutajia listi ya madikteta wengine 9 ambao nao wanaaminika waliua watu wengi zaidi walipokuwa madarakani. Tuanze na dikteta namba 1. Huyu ndio dikteta ambaye inaaminika aliua watu wengi zaidi duniani na hakuna dikteta yeyote ambaye amewahi kuifika rekodi yake. Huyu ni dikteta ambaye alipatikana kwenye taifa la China, alikuwa anaitwa Mao Zedong. Aliongoza China kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1976, na idadi ya watu ambao aliwaua alipokuwa madarakani, aliwaua watu zaidi ya milioni 78. Na huyu ndio kiongozi ambaye mpaka hivi sasa anashikilia namba 1 kwamba ndiye dikteta aliyewahi kuua watu wengi zaidi duniani. Lakini kuna kiongozi namba 2 ambaye naye ni dikteta, aliongoza taifa la the Soviet, ilikuwa mwaka 1922 hadi mwaka 1953, na huyu bwana anashika namba 2. Huyu aliua watu zaidi ya milioni 23 kipindi chote alichokuwa madarakani. Lakini namba 3 sasa inashikiliwa na mtu maarufu zaidi duniani, Adolf Hitler kutoka Ujerumani, aliyeongoza Ujerumani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1945. Yeye aliua watu milioni 17 tu kipindi chote cha utawala wake. Kwa leo lazima ufahamu kiongozi huyu wala si namba 1 duniani kwa ukatili na kuua idadi kubwa ya watu kipindi alipokuwa madarakani. Kumbe yeye anashika nafasi ya 3. Lakini nafasi ya 4 inashikiliwa na nani? Inashikiliwa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa Leopold II of Belgium. Huyu bwana aliongoza mwaka 1865 hadi mwaka 1909. Inaaminika kwamba aliua watu zaidi ya milioni 15. Kiongozi anayeshikilia nafasi ya 5 ambaye naye ni dikteta kutoka Japani. Huyu pia anafahamika kwa jina la Hideki Tojo. Inaaminika kwamba aliua watu milioni 5 kipindi chote cha uongozi wake kuanzia mwaka 1941 mpaka mwaka 1944. Na dikteta mwingine anayeshika nafasi ya 6 kutoka Uturuki anafahamika kwa jina la Ismail Enver Pasha. Huyu aliongoza Uturuki kuanzia mwaka 1913 hadi mwaka 1919, na inaaminika kwamba katika uongozi wake aliua watu zaidi ya milioni 2.5. Lakini kiongozi anayeshika nafasi ya 7 ni kutoka Cambodia. Huyu bwana aliongoza Cambodia kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 1981, na inaaminika kwamba aliua watu zaidi ya milioni 1.7. Lakini kiongozi aliyepewa nafasi ya 8 ni kutoka North Korea. Huyu bwana alifahamika kwa jina la Kim Il Sung. Huyu inaaminika kwamba aliua watu milioni 1.6 kipindi chote cha utawala wake toka mwaka 1948 hadi mwaka 1994. Lakini kiongozi aliyeshika nafasi ya 9 kwa madikteta waliua watu wengi walipokuwa madarakani, huyu bwana ni kutoka Ethiopia, anafahamika kwa jina la Mengistu Haile Mariam. Huyu bwana aliua watu milioni 1.5 kipindi chote cha utawala wake alipoanza mwaka 1974 hadi mwaka 1991. Lakini kiongozi mwingine wa kidikteta ambaye anashika nafasi ya 10 na ya mwisho, huyu naye inaaminika kipindi chote cha utawala wake aliua watu milioni 1.1 huko Nigeria kipindi cha mwaka 1966 hadi mwaka 1975. Kwa hiyo hawa ni viongozi 10 madikteta ambao kipindi chote cha utawala wao waliongoza nchi kwa ukatili na kuua watu wengi sana. Na kiongozi anayeshikilia nafasi ya kuua watu wengi zaidi duniani ni kiongozi huyu kutoka China ambaye tunaambiwa kwamba aliua watu milioni 78.
Hivyo leo nimekuongezea jambo lingine kwamba Adolf Hitler yeye bwana anashika nambari 3 licha ya ukauzu na ukatili wake wote uliousoma kwenye vitabu mbalimbali vya kihistoria, kumbe yeye ni mdebwedo tu. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.